Matola TV, ulipo tupo.
Bi harusi mteule waliopo mbele yako ni kamati na umewasikia kama walivyosema, lakini ni vyema na wewe ukaishukuru hata wageni waalikwa na wote waliopo hapa. Najua leo ni siku ya pekee, lazima Mungu ametenda maajabu kwako na wewe unatakiwa ungane na wageni waalikwa kwa michango yao walioitoa. Wote kwa pamoja tuungane na bi harusi mteule, na yeye anasema Mungu ametenda maajabu, nasi tuweze kuungana naye. Ni maajabu yapi ametenda na sisi tuweze kuungana naye? Bi Devota, unawaambiaje wageni waalikwa wote, kamati yako ya maandalizi na wote ambao wametoa michango yao kwa njia moja ama nyingine ikafanikisha sherehe hii? Unalo kuambia? Sema nao pamoja. Wote pamoja tuinue mikono juu. Ehe. Wapi? Sema nao wageni wote waalikwa, unawaambiaje?
Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba fadhili zako zadumu milele na milele.
Oh, haleluya. Sema Devota. Ndio. Wapi?
Amina.
Sema Devota.
Oh, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele.
Oh, haleluya. Safi kabisa. Tupige makofi na vigelegele Devota. Hakika ana kila sababu za kumshukuru Mungu. Ni kweli kabisa. Wote kwa pamoja. Wapi? Asante sana Devota, asante Devota. Nisiendelee kuwachosha mwenyekiti na kamati yako, jukumu ulilonalo ni kuhudumia wageni waalikwa, wale, kunywa na kucheza. Hivyo basi, na muda sio rafiki, watoa huduma wote mmetupa kazi ndani ya siku moja. Tukiingia siku ya pili ni overtime. Naomba sasa mtakapokuwa mnaondoka, ondokeni kwa kujidai kama ifuatavyo.